Mwenyekiti mpya. Ningeomba basi hapa pangeandaliwa utaratibu. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 530. Kura mbili ziliharibika. Kura halali ni 528. Matokeo: Leonia Francis Kingali alipata kura 86. Tena makofi yake. Martha Mlamkalage Thomas alipata kura 175. Tunu Ramadhani Mpwembwe alipata kura 267. Kwa matokeo haya basi, Tunu Ramadhani Mpwembwe kwa miaka 5 kuanzia sasa atakuwa ndio mwakilishi wetu kwa wazazi. Sana tusikie mambo ya vijana yalivyokuwa. Vijana mpo? Vijana mpo? Jamani, kura zilipigwa 528. Kura moja iliharibika. Kura 527 ndio zilikuwa kura halali. Matokeo yake ni kama ifuatavyo. Veronica Ndetiali alipata kura 104. Makofi kwake. Teresia Nasoro alipata kura 189. Maua Rajabu Jinga alipata kura 234. Kwa matokeo haya basi, mshindi wa nafasi hii ni ndugu Maua Rajabu Jinga. Mkutano mkuu wa taifa. Mkutano mkuu wa UWT wa taifa. Kura zilikuwa 528. Hakuna kura iliyoharibika. Tujipigie makofi. Tena makofi mengi mengi. Unajua nafasi hii inabeba viti kama vitatu hivi. Kuna huu mkutano mkuu, kuna baraza, kuna nini na kadhalika. Sasa kama tulipiga kwa makini na kuleta teule makini, jambo jema. Matokeo yako kama ifuatavyo. Ramla Salehe kura 80, makofi kwake. Maua Rajinga alipata kura 117, makofi kwake. Na Hafsa Kilingo amepata kura 331. Kwa matokeo hayo basi, Hafsa Kilingo ndiye mwakilishi wetu kwenye mkutano mkuu wa taifa wa UWT. Jumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya, kura zilizopigwa zilikuwa 519, 7 ziliharibika. Kura halali zilikuwa 512. Matokeo ni kama ifuatavyo. Sofia S. Kihabu alipata kura 84. Zainabu Kihate alipata kura 122 na Blandina Sembo amepata kura 306. Kwa matokeo hayo basi, mwakilishi wetu kwa mkutano mkuu wa CCM wilayani Bagamoyo ni ndugu Blandina Sembo. Shauri kuu ya CCM, kura zilizopigwa zilikuwa 521, kura mbili ziliharibika, kura halali 519. Matokeo ni kama ifuatavyo. Sada Hassani alipata kura 38 licha ya kusema anajitoa. Elizabeth Mang'anya alipata kura 145 na Umi Matata Kisebengo amepata kura 330.
10 matata. Twende kwenye baraza. Kwenye baraza kura zilipigwa 526. Kura 20 ziliharibika. Hivyo kura halali zilikuwa ni kura 506. Matokeo ni kama ifuatavyo. Nakumbuka kulikuwa na wagombea 18. Nami nitasoma matokeo haya. Mwanahamisi A. Mbago alipata kura 78. Fatuma M. Mapanga alipata kura 85. Zaituni O. Kaogo alipata kura 97. Naima A. Jacob alipata kura 99. Mwanakongo T. Abdalla alipata kura 101. Mwajuma A. Maneno alipata kura 109. Amina R. Rajabu alipata kura 109. Mariam A. Madega alipata kura 115. Mariam H. Munyaji alipata kura 121. Togo Ohega alipata kura 126. Nuru O. Mhami alipata kura 141. Sita S. Kevin alipata kura 172. Mwanaharusi H. Jarufu alipata kura 219. Mwanaisha H. Kikwete alipata kura 244. Rehema Imwene alipata kura 267. Nancy Philip Mutalemwa alipata kura 276. Mwanakesi M. Madega alipata kura 303. Sijali R. Mkwibu alipata kura 309. Kwa matokeo hayo basi, wawakilishi wetu ni kama ifuatavyo katika baraza letu: Sijali R. Mkwimbwi, Mwanakesi M. Madega, Nancy Philip Mtalemwa, Rehema I. Mwene, Mwanaisha H. Kikwete na Mwanaharusi H. Jarufu. Nimechoka. Zika. Niendelee. Basi kama natakiwa kuendelea, naomba nitangaze nafasi ya mwenyekiti. Nafasi ya naona 26 zilizoharibika zilikuwa kura 18. Kura halali zilikuwa kura 508. Matokeo: Hanifa Wai Rajabu alipata kura 23. Sinasudi R. Onero alipata kura 230. Rukia H. Masenga amepata kura 255.